A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi faddala shahra Ramadhan an baqiyati ash-shuhur wa anzala fihi kitabahu al-azim. Thumma as-salatu was-salamu ala man bil wahyi qad ata wa min khashyati Allahi baka, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa ba'd. Yaqulu ahadu ash-shu'ara'i: Ramadhan afuka in ra'aita lisanana ma ashghalatha fi ad-duja adhkarun, qad ashghalatha ghibatun wa namimatun wa madihu dhatu as-sayt wal-idrar. Ramadhan afuka in ra'aita masajidan qad zuyyinat wal aakifuna sigharun. Ramadhan afuka in ra'aita shababana yalhu wa yal'abu was-salatu tudaru. Ramadhan afuka in ra'aita nisaana qad ab'adat an ra'siha astaru. Ndugu zangu katika imani, anasema mmoja wa mashairi katika kutaka msamaha mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika mambo ambayo watu wengi wanayafanya pasi na kujua kama wanakaa katika makosa. Akasema katika mabeti yake kuzungumzia kusengenya na kufitinisha. Watu wangapi wanasema wao wapo katika saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wanapita katika sehemu nyingi za mkusanyiko ya watu wanasengenya na kufitinisha. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, alghibatu wan-namimatu tustirani as-saima, kusengenya na kufitinisha kunafunguzisha funga, watunqidhani alwudhu, na kunatengua uzu. Vipi Muislamu anasema yeye kafunga na yupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha anapita anafitinisha watu, anasengenya mambo ambayo hayamridhishi yule ambaye atakayasikia. Na vile vile anautaka mwezi mtukufu wa Ramadhani msamaha kwa watu kupungua katika misikiti. Watu wangapi wamejitolea kuijenga misikiti, wakaipamba, wakaweka kila kitu ambacho kinachotakiwa ili zitekelezwe ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukitizama vijana wengi wameshughulika na mambo ya kidunia. Mchana wa Ramadhan vijana wanashughulika na kucheza karata, mchana wa Ramadhan wanashughulika na mambo ya mpira, mchana wa Ramadhan swala zinakimiwa ndani ya misikiti, watu wanatekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vijana hatuwaoni, kidogo sana ambao wanakuwemo ndani ya misikiti. Vile vile wanawake wangapi ambao wanatoka pasi na kujistiri, wanadhihirisha maumbile yao kwa watu ambao hawastahiki kudhihirisha mbele yao. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tujue kwamba huu mwezi una baraka zake nyingi sana. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha mwezi huu kuliko miezi yote. Ndani yake ameiteremsha Qur'ani akasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ndugu zangu katika imani, mshairi anasema, ahlan bi shahri sawmi dhil barakati khairu shuhuri wa sayyidul awqati, ahlan bihi ramadhanu ahlan marhaban nahi anil fahshai washubahati. Anaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kila furaha na kwa mapenzi yote, kwa kuusifia kwamba ni mwezi ambao Allah ameufadhilisha, mwezi ambao ndani yake kuna baraka zilizokuwa nyingi, mwezi ambao unakataza mambo mabaya na unaamrisha mambo mema. Wa ilahuna, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.